Kwanza Mali Safi amewambia tu mfano mzuri. Hii kitu hata jua ioni, but wewe unataka kuanika jua ione. Kwani Mungu alikuwa mjinga kuificha? Eh? Hii kitu hata yani, hii kitu jua hata haioni. Yaani jua haioni na haioni jua pia. Lakini wewe umeamua, yani ni kama sijui nisemaje yani. Yaani hii kitu jua haioni. This is TNN, trending Nairobi now.
Alioni
I feel the vibe of Nairobi and now. Naijulikana kama Mitty Simon.
TNN was
Anyway, so guys mazee, wacha tupige leo story ya Marakwet daughter. Anaitwa nani? Chito. Chito, Mali Safi Chito. Anyway, so guys, wacha tupige story ya Mali Safi Chito today. So amazing kabisa mazee. But though kama English mazee sio yako, wachana nayo tu. Kama English sio yako maana. Anyway, kuna interview fulani mazee imefanyika pale na Trudy Kitui. Yeah, Trudy Kitui. Napenda hiyo jina sana, anajitanga nani Trudy Kitui. Wamepiga show fulani pale kali sana, ama interview fulani pale hivyo kwenye YouTube. Interview fulani safi sana ambayo imefanyika pale Nairobi after Mali Safi Chito mazee yani alipewa takriban shilingi 100,100 na something na upuzi pale hivyo na MCSK. So actually I'm appreciate sana because this is the first time mazee Mali Safi Chito anapata the highest amount, like shit. Hajapata amount kama hiyo, na I'm appreciate sana nani? Anaitwa Mutua. Yeah, sio msiezi wetu wa muziki. But hata mimi I'm a musician. So yeah, you can just see, you can go through my YouTube channel, utapata pale ngoma Final Say na Jua and whatever and whatever, siku pale hivyo. So guys mazee, turudi kwa Mali Safi Chito. Mali Safi Chito, yeah, so anasema kwamba ako single na amesema tu hivyo kutoka kitambo tangu aanze kutrend kwamba she is single and she is now. Hiyo time hakuwa anasema kama anataka kumingle, but right now actually amesema kwamba yuko ready kufanyaje kumingle. So anyway, kama uko ready mazee, jipe. Yeah, jipe. Of course hii inakuja na bonus. Uko na Mali Safi na ni Chito Marakwet Tota, na inakuja pia na bonus ya MCSK man. Feel the vibe of Nairobi and kali kweli. Anyway, so Mali Safi mazee, nimepata tu kitu moja pale kwa Indo mazee, nisema kwamba English is not Englishable. English is not Englishable, na Kiswahili sio chake. Kiswahili sio chake. Sawa. English is not Englishable. Ukitaka kusikia hii term mazee iko pale kwenye wamepiga ni kazi safi sana pale na Trudy Kitui. Kuna mrembo fulani tu Kitui, Trudy Kitui. Ni content creator pale hivyo, anafanya kazi kama Mungai Eve. Yeah, so actually anafanya kazi poa sana na Mungai Eve pale hivyo kwenye YouTube. So pitia pale utasikia English. Hii neno hii in vocabulary kwamba English is not Englishable. So guys mazee, yeah, kama English sio Englishable, sijui Kiswahili ni Kiswahiliable. So anasema kwamba yeye bila mwanaume mazee anaweza trend. So sio lazima mazee ukuje tu pale hivyo utrend, yani ati mwanaume anakushika mkono ndio utrend. Hapana, unaweza trend tu wewe peke yako, unaweza trend kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Yani kitu moja nimefurahisha na Mali Safi Chito ni kwamba yeye ni mtu anampenda Mwenyezi Mungu sana na anamwaminia kwa kila hali, kwa kila jambo. So hata ukimwambia nini bana, hata ukimwambia sio na boyfriend pale, sijui mwanaume akushika mkono ndio trend, yani yeye pale hivyo yeye yuko kabisa pale. So maladies wengi nafaa waige tu mfano wao, mfano wa Mali Safi Chito mazee. Sio lazima mazee upitie mahali ujiuze ufanyaje ndio ufike place inafaa, hapana. Saa zingine mazee jiaminie tu, hata kama ita take time, wewe jiaminie, jiaminie, jiaminie. Kwanza Mali Safi amewambia tu mfano mzuri. Hii kitu hata jua ioni, but wewe unataka kuanika jua ione. Kwani Mungu alikuwa mjinga kuificha? Eh? Hii kitu hata yani, hii kitu jua hata haioni. Yaani jua haioni na haioni jua pia. Lakini wewe umeamua, yani ni kama sijui nisemaje yani. Yaani hii kitu jua haioni. Umeona, jua haioni na haioni jua pia. Na sio wewe nani, si ndio? Uanike kwa jua. Sawa. Na Mungu mwenyewe ameificha.
Sawa, ameificha, lakini wewe unaifanyaje? Unaianika kwenye jua. Sawa, hiyo imetoka kwa Mali Safi Chitu. Sawa, English is not Englishable. So hiyo imetoka kwa Mali Safi Chitu mazee. My ladies, ladies please. So fanyeni hivi, jitume tu, sio lazima upitie kwa mtu mwanaume alafu ujiuze sasa ndio ufike mahali place fulani. Hapana. Yeah, hiyo mali ni yako, itunze mazee. Iko ni muhimu sana kwa mtu fulani, so wewe itunze tu. Sawa, wewe itunze tu mazee, itajipa siku moja, alafu jitume, jitume kabisa. So expect something new from God, but not sio from Chito. So expect something new. It's coming from Chitu, but sio from Chito. Cheto ni from God. Sawa, na anawapenda sana. Malisafi anawapenda sana. So guys mazee, keep on subscribing on my YouTube channel mazee, nikiwa I'll be keeping on mazee ku update whatever is happening on trending or pale Nairo Kanairo, sawa, on celebrities and whatever pale hivyo, sawa. So this TNN trending Nairobi now, feel the vibe of Nairobians. Now TNN trending Nairobi now, this TNN Broadcast Media. So guys, subscribe on my YouTube channel. See you next time. I'm Mitty Simon.